Margaret anazungumzia pesa kama za kwetu. Inawezekana mimi nazungumzia pesa kama za baba. Kwa hiyo tofauti inatokea kwenye ndoa nyingi kwamba pesa ni za nyumbani na baba ndio anamiliki mama, na pesa ni za baba, uchumi ni wa baba, hapa ni nyumbani kwa baba. Labda Margaret aongee sasa kuanzia hapo kwamba hapa ni kwa Mise, pesa ni za Mise, uchumi ni wa Mise, nyumba ni ya Mise, gari ni la Mise. Chochote kitakachotokea kwenye nyumbani ni cha Mise.
Ni cha Mise na Mage pia ni wa Mise.
Ya, na kinaitwa kwa Mise, na Mage anaitwa kwa jina la Mise, na atamwacha baba yake na mama yake aende kwa Mise.
Safi. Basi hebu kwa dakika chache hapo dada Mage, unasemaje kuhusiana na hayo ambayo amezungumza Mise?
Mise amejaribu kuweka vitu ambavyo ndivyo vilivyo na ulimwengu ndivyo unavyofahamu. Yaani hasa familia nyingi za sisi wa Afrika vitu vinakuwaga ni vya baba. Ndio maana unaweza ukagundua kwamba hata msiba unaweza ukatokea, baba amefariki, mama ananyanyaswa, anafukuzwa kwenye nyumba, ananyang'anywa gari. Hiyo ni kutoka tu na mentality ambayo watu wamejiwekea, ambayo sio sahihi kabisa. Yaani inaonekana kwamba vitu ni vya baba, lakini kiuhalisia vitu sio vya baba. Fedha sio ya baba peke yake. Mume na mke wameshafanyika kuwa mwili mmoja. Kama mume na mke ni mwili mmoja, kwa ni vya kwao wao wote. Sio vya baba peke yake bila mke, na sio vya mume peke yake, yani sio vya mke peke yake bila mume, au vya mume peke yake bila mke. Yani ni vya kwao wote. Sasa kwa asilimia kubwa sana sisi wa Afrika tumekuwa na hiyo mentality, kwa sababu baba labda anaonekana kwa sehemu kubwa ndio mtafutaji sana, lakini kiuhalisia anatafuta, lakini mama yuko nyumbani analea watoto, mama anapika, mama anafua, anaosha vyombo, anafanya vya nyumbani ili baba atoke atafute. Kwa hiyo vikipatikana ni vya kwao wote, sio kwamba ni vya baba peke yake. Na mimi anachosema hivyo, mimi na ushuhuda, kuna wakati fulani ilitokea kabisa kiuhalisia, yani kwenye familia yetu. Tulikuwa tumejenga nyumba ndogo tu, tukasema tunaanza maisha, alafu baadaye tutajenga nyumba kubwa. Sasa akataka kununua gari fulani hivi ambalo ni kubwa, lakini nikiangalia ile gari na nyumba tunayoishi, yani sioni kama vinaendana. Nikamchallenge, nikamwambia sasa wewe ndugu yangu, gari unataka kununua saa hizi, alafu tunaliweka wapi? Yaani naona kama nyumba na gari lenyewe havifanani.
Haviendani.
Akaniuliza, akanijibu, sikiliza, pale ni nyumbani kwangu, we ni mke wangu, gari ni yangu, watoto ni wa kwangu, kila kitu ni cha kwake.
Kila kitu ni chake.
Kwa hiyo sasa hii ni mentality ambayo ipo kwa Waafrika wengi kwamba wanaume wanajiona vitu vyote ni vya kwake, gari ni la kwake, nyumba ni ya kwake, mke ni wa kwake, watoto ni wa kwake. Na hii inaleta shida hata kama baba atakapokuwa ameondoka kwa ghafla, alafu hajaweka mambo yake sawa, haki za mama zinapotea. Ndugu wa upande wa mume wanachukua vile vitu. Kwa hiyo tuko katika kuongelea vizuri kwenye swala la fedha, maana fedha ndio inayonunua mali.
Kwa hiyo okay.
Yeah.
Kwa tafsiri hiyo sasa kwamba jamii itambue kwamba kila kitu si cha baba bali cha wote.
Si cha baba, cha wote.
Je, huo mtazamo uko sawasawa pia kwa wanawake? Kwa sababu wanawake wengi wamekuwa na dhana ya kwamba cha kwake cha kwake, cha mume cha wote. Yaani cha kwake
Hilo nalo ni tatizo.
Ameacha baba yake na mama yake akaja kwangu.
Sawa, lakini bado kwenye maisha halisi unakuta mume na mke wako pamoja, wote ni wafanyakazi, wana vipato, ingawa vinaweza vikawa vinatofautiana. Lakini mtazamo wa wanawake wengi kwenye ndoa, na ndio hali halisi, kwamba kila anachokipata mwanamke ni cha kwake na hapendi mwanaume aingilie kukipangia budget, ila kile cha mwanaume ni cha wote. Unalichukuliaje, unalisemeaje hilo?
Hilo bado unasema sio sahihi. Sio sahihi kabisa. Kwa sababu kila cha mwanamke ni cha mwanaume na kila cha mwanaume ni cha mwanamke. Kwa hiyo ni mentality ambayo tunataka sasa Rinazon imekuja kwa ajili ya kutusaidia tuweze kukaa sawa. Kwa sababu si wawili tena ni mwili mmoja. Sasa kama watu si wawili tena ni mwili mmoja, kwa nini kuwepo kuna cha mume, kwa nini kuwepo kuna cha mke? Maana ni vya kwao wote. Hata kama kimepita kwenye mkono wa mama, basi mama ajue kabisa ni cha familia. Kimepita kwenye mkono wa baba, baba atambue kwamba ni cha familia, lakini ni vya kwao wote pamoja na wafamilia yao. Kwa hiyo hilo nalo ni tatizo, na wanawake wengi kule wana shida hiyo kwamba pesa yangu ni ya wangu, ya baba ni yetu wote, ya kwake ni ya kwake. Yaani hiyo bado sawa sawa.
Tuko katika kuelimishana na kusaidiana katika hilo pia.
Nimeona Misi ameshangilia sana kwenye hilo. Kwako kwa Margaret haijawahi kutokea hiyo changamoto kwamba akachukulia yeye cha kwake cha kwake cha kwako cha wote?
Of course huyu Mungu amempa neema ya kutokufanya hivyo. Lakini ninachotaka kufahamu ni kwamba, nataka kusema ni kwamba Margaret chochote anachokifanya ni kwa ajili ya familia yake. Swali langu ni kwamba familia yake ni ipi? Yeye ametoka kwao, kamwacha baba yake na mama yake, kaambatana na mimi, tumekuwa mwili mmoja. Amekuja kubuild familia yangu. Yeye ni msaidizi wangu. Chochote atakachopata, sawa, chochote atakachozalisha ni cha kwetu kwa Mushi.